Panda shuka za elimu ya sekondari msingi, tukiangalia mafanikio ya utekelezaji wa mtaala wa umilisi kwa shule za umma na za kibinafsi. Imebainika kuwa baadhi ya shule za umma zinakumbana na changamoto nyingi za kufanikisha masomo kinyume na ilivyo kwenye shule za kibinafsi. Kwenye taarifa hii, Clement Masombo anaeleza jinsi hali hii inavyoathiri masomo ya wanafunzi na hata maisha yao ya baadaye.
Miaka miwili sasa tangu serikali kupitia Wizara ya Elimu ilipozindua rasmi shule za sekondari za ngazi ya chini, yani junior secondary kote nchini, lengo kuu likiwa kuendeleza mtaala wa umilisi CBC kwenye shule za sekondari. Utekelezwaji wa mtaala huo hata hivyo umekumbana na changamoto si haba. Kando na wazazi kulalamika kuhusu gharama ya mtaala huo, kumekuwa pia na changamoto ya uhaba wa walimu pamoja na ukosefu wa vifaa vya kufanikisha masomo hayo.
And for sure, I've realized that there is no any meaningful learning that is taking place in JSS. Let us not cheat ourselves. For one, there lacks facilities. There lacks teachers. Teachers are not enough. Those who are there, they are teaching some subjects that they did not train to teach.
Na huku shule za umma zikipigana na nyingi ya changamoto hizo, hali katika shule za kibinafsi inaonekana kuwa tofauti. Ziara yetu katika baadhi ya shule za umma kaunti ya Nyeri ilibaini kuwa mambo si mazuri kama ilivyokadiriwa. Katika shule ya Giakanja eneo bunge la Nyeri mjini, ambapo kuna madarasa mawili mawili kwa gredi ya 7 na 8, tulibaini kuwa kuna walimu watatu pekee, hali ambayo walimu wanasema inafanya kuwa vigumu kwao kuafikia malengo yao ya kufunza kama inavyostahili.
We don't have the laboratory yet. We have some science that we need to, some science subject that we need to teach these students. And that has been a great challenge, the laboratory, the equipment, and also the textbooks may not be enough in terms of, we need to get some more resources in terms of the textbook, the revision materials.
The only challenge is that we do not have facilities for laboratory. So kindly, if it's possible, I would request the government to facilitate in that area so that we run smoothly.
Mara si moja, walimu wamelazimika kufunza masomo ambayo hawajahitimu.
We are forced to teach some subjects that you are not trained in. The reason being we are not enough, you have not, the government have not given us the teachers from all the areas. And for us, we are trained in two subjects, but we are forced to do that because we cannot leave the students without a teacher.
The teachers for JSS are not enough, but the regular teachers teaching these other classes are handling the learners. So kindly, if it's possible, again, we would request the government to give us qualified teachers in that area so that learning continues smoothly.
Kinyume na mambo yalivyo kwenye shule za umma, katika shule ya kibinafsi ya Nyeri Good Shepherd, mambo hapa ni tofauti kabisa, kuanzia kwa madarasa maalum hadi vifaa vya masomo kama vile maabara na walimu wa kutosha wa kufanikisha masomo ya JSS.
This being our second year now in junior secondary, we are more than prepared. We have all the facilities that are required. We have textbooks. We have enough personnel. We have 11 teachers as for now handling JSS. And in terms of facilities, we have a complete computer lab that is functional. It was in use. We have a home science room that is functional. It was in use by the grade 7.
When talk of, for example, we have something like computers. There are some areas when you are teaching, you are required to download a video for the students. There are no such ICT items. So it becomes a challenge, especially for the public schools. Such resources are not there. And the students are supposed to compete with other students in private school.
Wadau katika sekta ya elimu wanaendelea kutoa shinikizo kwa serikali kuangazia changamoto zinazokumba sekta ya elimu ikiwemo kuajiri walimu wa kutosha.
For one, we demand that they be employed on permanent and pensionable basis.
Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri.
Naam, inavunja moyo kuona namna tunavyowaweka wanafunzi kwenye mchezo wa bembea. Tunatumai kwamba mwelekeo thabiti utatolewa kuhusu swala hili.